Vita kubwa sana, vita kubwa. Baadaye nafikiri walikalishwa na watu chini, Roho Mtakatifu akaingilia kati, wakaelewana, mpaka leo wako peace na game inaenda. Kwa hiyo naushauri wasanii wengine, usikubali kuchonganishwa kwa maslahi ya watu fulani. Simama kwenye msimamo wako. Mimi sina tatizo na Lava Lava, ni mshikaji wangu. Mimi sina tatizo na Mbosso, mimi sina tatizo na Aslay, tunafanya kazi pamoja. Usikubali kutumika chonganisho. Kwa hiyo swala la Lava Lava amelalamika, ni kweli. Nimeona mlivyokuwa kwenye yachi bonge la uzinduzi, ambapo hajaenda kwenye media, radio, TV kufanya uzinduzi kama tulivyozoea kutambulisha. Katambulisha yeye kama yeye, na tumeona mitandao yote, kila mtu kashuhudia, tukio ni kubwa na vitu kama hivyo. Lakini hawa jamaa wanatengeneza kitu na natoka wameanza kumshambulia Mbosso. Mbosso ni mtu ambaye ni wa kimya sana, sio wa mambo hayo. Mziki wa Mbosso hautegemei kiki, wao ndio watu wa makiki. Ally Kiba hategemei makiki. Ukija Ray Vanny sio mtu wa makiki, Shana Lava Lava sio mtu wa makiki. Kwa hiyo wao wanafanya kitu, Lava Lava katoka kwetu, ngoja na yeye tumpoteze kama tulivyofanya kwa Rich Mavoko. Huyo alitoka Tip Top, MB Dogg, Swiss, ngoja tuwapoteze, ngoja tumpoteze Lava Lava na nini. Kwa hiyo ninachoweza kumwambia Lava Lava, pambana, koma, EP yako ni kali na watu wameelewa, endelea kupushi na Bite Gang kama lebo ya Lava Lava, endeleeni, msikubali kushikwa mashati, kushushwa chini, msikubali. Mmefanya kazi nzuri, uzinduzi umepokelewa vizuri, ni hivyo. Ushanaelewa baba. Kwa hiyo jealous kama hivi na chuki kama hizi kwenye hili game, mimi leo naweza nikasema leo saa 6 usiku kupitia Bongo5 naachia ngoma yangu saa 6 usiku, audio na video. Kaeni mkao wa kula hapo kwenye YouTube. Inatoka tu ile ngoma, unaona kuna comment karibu milioni 1 za ngoma mbaya, ngoma mbaya. Hao sio mashabiki wa mziki, wao sio mashabiki zangu. Hao ni hawa machawa ambao wanapewa pesa ya bando kuponda. Kama yale yale alizungumza Baraka the Prince kwamba wakati kagombana Ally Kiba kuna watu walikuwa wanagawa pesa ili kumponda Baraka the Prince.
Kwa Ally Kiba ndo alikuwa analipa watu hela sasa.
Yes.
Ally Kiba huyu huyu.
Yes, kwa mujibu wa Baraka alivyozungumza kwenye interview. Yes, na watu waliona. Mpaka akaitwa yeye ndo anamloga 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 Ally Kiba. Kwa hiyo hii game iko hivyo. Kwa hiyo wanachokifanya kuleta tukio la Mbosso kuzima EP ya Lava Lava, na ndio uchawi wenyewe na chuki, kwa sababu naamini mziki wa Lava Lava sio wa kuiga mapiano, sio wa kuiga Nigeria wala wapi. Hao wanaimba pure bongo flavor, na ndio maana EP ya Mbosso, EP ya Lava Lava zitakaa mpaka mwisho wa mwaka, ziko juu. Sawa, wao wafanye fitina zao. Nawaambia Mbosso, Lava Lava wa relax, kazi zao ni nzuri, ni bongo flavor pure, zimepokelewa vizuri, waendelee kupushi na kupushi na kupushi, wawaache wao na uchawi wao na chuki zao, ya wateseke kivyao, kwa sababu hawa watu wanateseka sana kuona Mbosso walitarajia atapotea kama Rich Mavoko. Niliona kwenye vyombo vya awali wakina Kali Mastori wanasema Mbosso ndio kuisha Mbosso. Nikaambia mwanamuziki usimtabirie, mcheza movie usimtabirie. Mcheza movie anaweza akacheza movie akapotea miaka 10 akaja na sinema moja huyo hapo. Msanii anaweza akapotea miaka 10 akaja na ngoma na album ukashangaa. Ndio game yetu sisi, sio wacheza mpira kila siku tucheze. Sisi sio wacheza ngumi kila siku, sio wakimbia riadha kila siku. Kwa hiyo sisi unaweza ukapumzika ukafanya shughuli zako zingine na ukarudi, mziki upo, bongo movie ipo kama kawaida. Yeah.
Tuliona the way ambavyo Aslay aliondoka kwenye lebo ya tuseme ni bendi ya Yamoto, akaja akatoa EP ikafanya vizuri kweli, kila nyimbo ikipigwa ni yeye tu. Lakini baada ya hapo, ndugu yangu, mambo akawa sio. Sasa pengine labda Mbosso hili halitaweza kumkuta kulingana na hii vurugu inayoendelea, kwa sababu pengine pia hata inapunguza hata hamu ya mashabiki pia kumweza kumfagilia na nini, kwa sababu maneno ni mengi sana, Bwana Godfrey Tumaini.
Kupotea kwa mwanamuziki kuna sababu nyingi, na mziki na yenyewe unahitaji kupatia. Sawa. Kuna upepo ukija, upepo wa kukukubali, yani tuseme upepo mzuri, na kuna kipindi kuna upepo mbaya.
Hiyo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, upepo mzuri na upepo mbaya. Unaweza ukawa unafanya vizuri tu kwenye mziki na lebo uliokuwepo, ukajikuta umeshawishiwa na lebo nyingine ukaenda, hiyo lebo ndio ikaenda kukudidimiza. Ni sawa sawa na kwenye ndoa. Unaweza ukasema mimi sijafunga ndoa, mshikaji wangu fulani kafunga ndoa, naona ule mwanamke wanafanikiwa kila siku, hebu na mimi nioe. Kumbe mimi nikioa ndio sasa nadumbukia kwenye shimo la moto, hata nilichokuwa nacho kinayeyuka. Brian anaendelea. Kwa hiyo hata ndoa ni bahati. Unaweza ukaoa ukainuka, unaweza ukaoa au ukaolewa ukapotea. Na kwenye mziki kuna lebo ilikuwepo ukawa juu, kuna lebo ukaenda ukapotea. So Rich Mavoko alitoka, alikuwa vizuri tu kabla ya kuingia Wasafi, vizuri tu shana, kwa sababu hakuingia Wasafi kama underground, alikuwa msanii mkubwa tu kuliko hata Diamond. Akaingia Wasafi, baadaye akatoka akaingia lebo ya wale Wahindi, lebo kubwa tu yenye fedha nyingi, Pilipili nita yes, lebo kubwa mpaka movies ndio walikuwa na nani, wakapiga show zao mikoa yote ya Tanzania, album nini.
Pilipili Entertainment.
Lakini lebo hiyo aliyoenda haikumweka juu kama alivyokuwa Wasafi au kama alivyokuwa kabla ya kuingia Wasafi. Kwa hiyo maana yake tunasema ni mtu ambaye kaenda kufunga ndoa iliyomshusha chini baada ya kuachika kwenye ndoa ya Wasafi.
Okay.
Umeelewa?
Kuna
Kwa hiyo kwa ya Aslay alipokuwa kama Aslay, baadaye kaja ya Moto Bendi, ni the same tu na Rich Mavoko, alikuwa mwenyewe, baadaye kundi Wasafi akawa juu. Aslay alikuwa Aslay, baadaye na TMK wanaume, baadaye akawa ya Moto Bendi wakawa juu. Baada ya hapo kaingia Sony. Kujiunga Sony ndio imempoteza. Ni the same mnavyoona Young Lunya. Hakuna mtu ambaye alikuwa anakaa kwa siku asimsikilize Young Lunya kwenye michano ya hip hop, uongo kweli? Lakini toka amesaini Sony, sasa hatujui masharti ya ule mkataba kule. Kapotea. Kuna watu walisaini Sony, wakina Rose Muhando wakapotea, wakina Nakayo walisaini Sony wakapotea. Huyo Baraka the Prince alikuwa Sony. Kwa hiyo kuna hili game na lenyewe linahitaji bahati kwamba umetoka sehemu fulani, je, ninayoenda ni sehemu sahihi? Kwa hiyo unaweza, ni makosa ya kibinadamu. Ulitarajia hata mcheza mpira anaweza aka hit sana akiwa Tottenham, si ndio? Baadaye akachukuliwa Manchester akaenda kupotea. Akahit sana akiwa labda Chelsea, akaenda Madrid akaenda kufanya nini? Kupotea. Kwa hiyo tumeumbiwa, hiyo ni sehemu ya maisha, lakini unapokosea ni kujipanga, kubadilisha makosa, kurekebisha kila kitu, afu you can come back. Kama ambavyo Mbosso yupo, sidhani kama Mbosso na hiyo company alionayo Mbosso na uandishi wa Mbosso na uwezo mkubwa wa Mbosso na Lava Lava uwezo mkubwa alionao na vitu kama hivyo, sidhani kama watafanya makosa ya kupotea.
okay.
Na uzuri sasa hivi ni ngumu sana kumpoteza mwanamuziki kama tulivyozoea miaka ya zamani. Ma DJ watangazaji ndio mameneja, wakiungana wanakupoteza, sababu nguvu ilikuwa ni radio na TV na madisco. Lakini sasa hivi YouTube, yaani sasa hivi bado tu hata miaka miwili wasanii sasa hivi tutakuwa tunaingia studio, tunarekodi na shoot video, tunadumbukiza kwenye YouTube. We don't care about your radio, we don't care about your TV. YouTube tu tunamaliza zoezi. Kenya wana download, East Africa wana download, Asia, Oman, Marekani, watu wana download, watu wako kwenye mitandao. Dunia sasa hivi sio kijiji, ni kiganja. Kwa hiyo watu ambao ni makilitimba, ma dictatorship ambao mlizoea kwamba bila sisi huyu wasikiki, haipo hiyo. Na ndio maana unavyoona nilizungumza miaka ya kama miaka miwili kwamba kwenye hii game kuna watangazaji wanaokotwa okotwa mitaani, they are not professional na nini. Si nimekuja kuibuka, serikali imewaprune wote, hawako kwenye vyombo vya habari, nilizungumza. So hata kwenye game yetu kuna mameneja wa kuokotwa mitaani, they are not professional, hayajui mziki, hajui nini, yanachojua ni kiki.
Kina nani hao?
Mameneja wote, kwani leo kuna meneja gani hapa kasomea mziki? Tuseme tu kweli.
Hamna.
Babu Tale amesomea mziki? Nakuuliza sasa, toka Tip Top Connection mpaka Wasafi, meneja huyu mheshimiwa kasomea mziki wapi? Niambie.
Anaujua muziki? Anajua tu hela za promoter. Promoter katoa kiasi fulani, basi nimpe 200,000 msanii bidi chukue 800,000. Anachojua ni kupush push kwenye radio na TV basi. They are not professional. Mameneja Ulaya, Marekani wamesomea hiyo kazi ya marketing. Said Fella amesomea wapi? Hama meneja wote, hata huyo wa Harmonize kasomea wapi?
Mendes Salamu SK.
Kasomea wapi Mendes? Anajua tu Kiingereza kwa sababu kakaa Ulaya, kwa sababu anaijua tu la chuo gani cha kasomea Mendes bwana. Mimi naongeaga tu ukweli, waseme mi nina cheti hiki hapa nimesomea music management, music marketing, aonyeshe cheti hapa. Wasanii wenyewe hatujasomea muziki, mameneja wenyewe hawajasomea, bora liende.
Okay, so Dudubaya, okay, Dudubaya, kuna kauli nimezisikia kwamba Diamond ameumia sana kwa sababu katika wasanii ambao walikuwa WCB, Mbosso na Harmonize ametumia gharama kubwa sana kwa sababu walikuwa ni ndo wameanza bin sifuri bin sawi, lakini kuna ambao tu katoa tu nyimbo moja na kuondoka moja moja, kifano kama Rayvanny, Lavalani hakutumia gharama nyingi.
Bora cheka.
Kwa hiyo kuna namna hivi anaumia. Sasa kulingana na hilo, Mbosso hakupaswa kuongea hata chochote, hata kama bosi anasema nini.
Mbosso amejitahidi sana kukaa kimya, na Mbosso sio mtu wa mambo hayo, tusimuone. Lakini imefika kwamba Mbosso zaidi anamwataki Baba Levo, kwamba Baba Levo hupaswi, sababu kwanza Baba Levo umenikuta mimi, wewe Wasafi upo kama chawa. Baba Levo sio msanii aliyesainiwa. Baba Levo yuko karibu na Diamond, ni chawa, sio msanii wa WCB. Lava Lava, Mbosso, wakina Harmonize wote walikuwa wasanii wa WCB na amewakuta pale. So yeye Mbosso kinachomuuma ni yeye Baba Levo kuyazungumzia hayo mambo wakati hayo ni mambo ya Diamond na Mbosso. Na ndio maana anamwambia wewe, kwa nini unaongea? Mwache Diamond, yeye ndio aongee, sio wewe. Wewe ustahili kuongelea hicho kitu, kwa nini unaongelea? Kwa hiyo na Mbosso sasa hivi anaamini kwamba Wasafi ndio wanamtuma, na hiki kitu kinakujaje? Unajua, toka niliposemaga kwamba Diamond anawategemea watoto kumwandikia nyimbo, hawezagi kuingia studio bila hawa watoto kuwepo. Hawa watoto wote uwezo wa kuandika nyimbo kuanzia Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lava Lava ni vyuma. Hata sasa hivi Divoice yuko hapo pale, ni kwa sababu yule Divoice hajasainiwa pale kwa ajili ya muziki. Ndio maana yule anaelea elea tu kwenye singeli singeli, ila yule pale yuko kwa ajili ya kuandika nyimbo, kama alivyokuwa huyo mtoto wa Banza Stone, nani Ansi Stone, yule alitakiwa pale kwa ajili ya kuandika nyimbo kwa sababu ni watunzi wazuri. Ushanielewa? So ile interview yangu ndio iliwachoma sana Wasafi. Ndio maana kuna interview, kuna press alifanya Diamond akasema mimi mwenyewe kuna nyimbo kibao nimewaandikia wasanii. Sasa ili kuthibitisha hilo, kwa sababu nyinyi mlimbana waandishi wa habari, tuonyeshe, tuambie ni nyimbo gani na gani ya wasanii gani umewaandikia. Kwa hiyo hana majibu. Sasa amekuja sasa kujikita kwenye power kwamba na yeye aonekane anawaandikiaga wasanii. Sasa umemwandikia msanii hiyo power kwa kimelody tu hicho, maneno ni ya kwake. Huo ni uandishi gani? Huwezi hata ukagewa sifa kwamba Lighten by Diamond Platinumz. Huwezi ukagewa. Mtu anayewekwa pale kwenye wimbo Lighten by fulani ni yule aliyehusika kuandika wimbo mwanzo mwisho. Au unaweza ukaandikwa wimbo na waandishi wawili wakashare ideas na mawazo wakaandikwa wote pale. Sasa wewe kama melody, sasa na wewe ni mwandishi pale,
Ile yule juu jamaa alikuwa
sawa, na wewe umeandika pale.
yani, lakini yani ile mle ya kutoa Diamond ndio kilichokuja kuimbwa na Mbosso.
Sasa maneno, lakini maneno kayakuta, ila yalikuwa Mbosso kayaimba tofauti. Kwa hiyo yeye ndo akamshauri kwamba imba hivi. Kwa hiyo hiyo ni sawa sawa na mimi niko na producer studio, akaniambia hii chorus panda hapa, shuka hapa, panda hapa. Kwa hiyo sio na maneno ni ya kwangu. Kwa hiyo yeye hajahusika kuandika wimbo, maneno ni ya kwangu, ila kanielekeza hili neno panda hapa, hii mistari shuka hapa, hili neno toa hapa, weka hili, au hili neno lina matusi, lina ukakasi, toa, weka neno hili. Sasa na wewe pale, na wewe ni mwandishi, umenipa mawazo tu kwamba hili neno nyimbo itafungiwa, weka maneno haya. Mbona mimi kwenye wimbo wa Konki na Rayvanny, sababu beat ilitengenezwa na Skiz, Rayvanny akaweka verse yake na kila kitu. Mimi nimeenda studio usiku, Nilikuwa mimi toka napanda natoka Kahama kwa gari mpaka airport Mwanza, ndo naandika verse yangu mimi, kwa sababu tulikuwa tumevaa verse yangu moja na Rayvanny moja, naandika. Lakini kipindi hicho kama unakumbuka, nilikuwa na bifu ya moto sana na nani, na Mange Kimambi, Mange Kimambi, unakumbuka? Kwa hiyo mimi akili yangu yote nikaa ngoja hii verse sasa na mchana Mange kinoma noma. Kwa hiyo nimeandika ile verse mpaka nafika hapa, naenda studio, naanza tu kuchana mistari kwa sababu beat iko tayari, Rayvanny kashaweka. Rayvanny na sikiza wakaniambia hapana, blaza, achana na huyu mwanamke, utampa ujiko tu kumwimba. Hebu tufanye hivi. Ndio ikatokea hiyo verse ya Konki niliyofanya na Rayvanny. Kwa hiyo sasa na penyewe sasa Rayvanny atokea sema mimi ndo nimehusika 85%. Wakati mimi nilikuwa na maneno yangu huka.
Lakini kuna speech nimesikia pia Diamond kwenye yale matamko yake kwamba kaorodhesha nyimbo nyingi sana ambazo zimefanya vizuri, kasema hizi nyimbo zote hizi nimeziandika, nimekuwasaidia kuandikia. Hiyo nao unaizungumziaje?
Ni kutaka sifa kwa kitu ambacho kinafanya vizuri. Angekuwa Mbosso katoa EP imefeli, haya yote tusingeyasikia. Mimi namshauri tu Diamond, kama nilivyosema kuna interview moja nilifanya, hatuwezi kufika international kwa kuumizana sisi kwa wenyewe hapa hapa. Wasanii wa Tanzania hata kugeana connection. Wewe umefanya collab na msanii wa Nigeria, mimi namtaka lakini unanibania connection. Umefanya collab na msanii wa Marekani lakini unanibania kukutana na huyo msanii. Hatuwezi kufika international sababu ya chuki, wivu na roho mbaya. Kwa hiyo game yetu imetawaliwa na uchawi mkubwa na watu kusema niwe mimi tu, niwe mimi tu. Haipo. Mziki hauna mimi tu. Mziki hauna bingwa. Mziki ni sawasawa na mgahawa wa chakula. Ndio maana ukienda kwenye migahawa mikubwa anakuambia siku ya Ijumaa ndio pilau linapatikana, siku ya Jumapili biriani, siku ya Jumamosi kuna buffet, siku ya Alhamisi kuna seafood, vyakula vya baharini, sijui kuna vyakula vya Kiswahili. Yaani watu wanataka flavor tofauti. Hiyo ndio kitu ambacho kwenye mziki ni sawasawa na mgahawa wa chakula, movies ni sawasawa. Huwezi mimi ndo nacheza movie niwe mimi tu ndio Kanumba, mimi tu mimi ndio Lei, haipo. Ushanaelewa? Ndio maana kuna top 10, nyimbo inaingia na shuki inakuja nyingine.
Kwa maana hiyo bwana Dudubaya kwamba Diamond anatakuwa apate mtu ambaye atakuwa mzidi sana apumzike kidogo, sio?
Sio anatakiwa mzidi, watu wapo, wasanii Tanzania ina wasanii kibao tu. Kuacha uselfish, kuacha umimi. Alipofikia Diamond hakuna haja yoyote ya kuanza kwa heshima aliyoipata juu ya Mbosso akiwa Wasafi. Leo unaanza tena kumshambulia Mbosso mpaka kumtukana ukurasa si peji ngapi? Unajishusha, unajizalilisha. Ni namna gani au jinsi au kiasi gani ile EP imekuuma? Ulikuwa unatamani Mbosso katoka, zile njia zenu za kuwakwamisha wasanii wakitoka mikononi mwenu zimegonga mwamba. Mwenyezi Mungu kategua hiyo mitego. Kwa Lavalava mmeweka mitego kukwamisha kazi yake. Mwenyezi Mungu anaitegua hiyo mitego. Sasa roho zimebaki zinawauma, wanaweseka. Ni sawasawa na mchawi anapokuroga usiku, kafanya nguvu zote kukuroga usiku usiamke, anashangaa unaamka na unaenda kumsalimia. Usitembee, kashangaa unatembea unaenda kazini. Anabaki kusema huyu blani ni mchawi, kumbe yeye ndo alikesha usiku kucha anakuroga. Sasa ndo hizo waliweka mitego Mbosso na Lavalava wasirudi kwenye chati kama ilivyokuwa kwa Rich Mavoko, lakini Mwenyezi Mungu kawaadhibu, kawahukumu, aibu kwao. Amejua namna ya kuwadhalilisha, kajua namna ya kuwaaibisha. Kwa hiyo mimi Mbosso na Lavalava nawatakia kila la heri. Kwa Diamond namshauri, toa baraka kwa wasanii wengine. Msanii akitoka kwenye lebo toa baraka. Nani huyo katoka Konde Gang, nani Ibra, Harmonize amfuatilii. Chanel, kuna wasanii wanatokaga kwa Alikiba, Alikiba hawafuatilii, wanaenda na kuna wengine wanarudi. Kuna msanii anaweza akatoka akaenda akakwama akarudi. Kwa hiyo tuishi katika mfumo huo wa upendo, amani na furaha. Yame, lakini anachokifanya yeye na huyu chao wake Baba Levo ni kitu kibaya, ni kujizalilisha, kujivunjia heshima. Kwa sababu ukisema kwamba umeandika ile EP yote ya leo unatuambia umeandika EP. Kwa hiyo akiwa Wasafi hizo nyimbo zote yeye Mbosso hajakuandikia nyimbo. Naamini kaandika nyimbo kibao tu za Diamond, za Zuchu, ushanaelewa, Na kuhiti kwa Mbosso, Watanzania hawajamjua kupitia Wasafi. Msanii aliye watu wamemjua kupitia Wasafi ni Zuchu. Shana, lakini Rayvanny alikuwa anajulikana toka akiwa Tip Top. Harmonize ndo kajulikania kutokea Wasafi. Lakini ni nyimbo ngapi wamekusaidia melody kama hizo wewe mpaka ukawa Diamond mkubwa? Mbona wao hawasemi? Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo leo unapokuja kusema ni namna gani na wauma, na ninawaambia Watanzania mko hapa, nikisemaga inatimia. EP ya Mbosso na Lava Lava hizi tunamaliza nazo mwaka. Na kama wanataka ushindani, Diamond ana nyimbo kibao, achia ngoma mitaa isikilize, sababu mpaka sasa hivi kona zote ni Lava Lava, kona zote ni Mbosso.
Hata down inapigwa sana. Down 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 chini.
Sawa, shanaelewa.
Chini. Chini. Inapigwa sana nyimbo ya down down Dudu Baya. Tuache uongo.
Sawa inapigwa.
Inapigwa sana chini.
Sawa, inapigwa hayo down down down, na naipenda sana hiyo chorus by the way. Down down down, naipenda sana. Shanaelewa mapiano hayo, sawa, mapiano na nini.
Chini.
Mimi napenda ile chorus, sipendi kwenye verse. Mimi naongea kwa kweli. Ile down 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 kwenye verse mle alivyoimba hakuna kitu. Nakwambia leo. Beat yale mapiano hakuna. Ila ukija tu kwenye chorus, na ndio maana ukipita hata mtaani down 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 kwenye chorus. Lakini kwenye verse ni utoporo kabisa. Hakuna ubunifu wa mashairi mle, hakuna ukali wa mashairi, hakuna nini, hakuna. Tuseme tu ukweli. Mimi nimezungumza ukweli kutoka moyoni. Ile chorus naipenda vibaya mno. Down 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 down. Down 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 naipenda. Lakini kwenye verse sijaona jipya. Labda tu ali chorus kali, beat kali, kaamua tu kwenye verse ya blues. Kwa hiyo sijaona kingine kwenye ile ngoma. Lakini tukija EP ya Mbosso ni Bongo Flava pure, ni nyimbo za kuishi.
Lakini okay. Bwana.